Ninaomba sasa nilete neno la Mungu. Tuko tayari? Kama una Biblia yako nisaidie kwa kufungua kitabu cha Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17. Tunaweza tukaanzia mstari wa 13 mpaka wa 19. Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu, akazaliwa kibinadamu, akauvaa mwili wa damu na nyama, akaishi kama wanadamu wengine, akamhubiri Mungu kwamba Mungu amemtuma na akaonyesha upendo wa Mungu. Yesu alikuja kuonyesha upendo wa Mungu. Shetani alipomshika mwanadamu akaonyesha tabia ya shetani mwenyewe. Kwa hiyo akawa anaua watu, akawa anafarakanisha watu, akawa anafanya mambo mabaya. Ikapita miaka nenda rudi. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii, shetani. Lakini Yesu alipokuja hakufanya kama ambavyo shetani alifanya. Yeye alikuja akasema, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maana yake anajibu jambo, anajibu hoja. Watu wengi wamepita kwenye mateso wakadhani ni Mungu anawatesa. Na wengine wakasoma vitabu mbalimbali vya kina Ayubu wakisema ya kwamba Mungu ameruhusu jambo hilo. Lakini Yesu alipokuja akasema, anaposema nalikuja, anajibu hoja. Nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Uzima anaoongelea si tu wa mwili, anaongelea uzima wa roho. Si tu wa roho ni pamoja na wa mwili. Si tu wa mwili ni pamoja na mazingira. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tunaona wazi mahali ambapo palikuwa na misiba mizito, watu ambao wengine walifiwa, Yesu aliwafufua watoto wao. Wale waliokuwa na ukoma, Yesu alikutana nao akawatakasa. Alikutana na watu vipofu ambao hawezi kufanya kazi zao wenyewe, akawafungua upofu wao. Alikutana na watu waliokataliwa, maskini, akawapa haki yao, akawabariki. Mmojawapo wanafunzi wake walikuwa wanaitwa kina Petro, walikuwa maskini. Kwa kazi yao unaona wanaeleza, anasema sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu akasema awaye yote aliyeacha ndugu, aliyeacha jamii yake, mashamba na kila kitu, atapokea mara 100 hapa duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Ndio maana tunaona Yesu anapokutana na Petro anaenda kujibu haja ya uchumi. Alimkuta amefanya kazi usiku kucha ya kuvua samaki asipate chochote. Asubuhi yake Yesu anapita maeneo hayo, anamuomba mtumbwi wake ili aweze kusogea karibu na maji ndani kidogo, ili watu wasimsonge, aweze kuhubiri habari za ufalme wa baba yake. Na Biblia inatuambia Petro akampa huo. Na tunaona ya kwamba Petro kwa asili alikuwa ni mtu mwema, mkarimu, lakini ni maskini. Anafanya kazi, anajua ana familia. Hata mama mkwe alikuwa anakaa nyumbani kwake. Na tunaona kwamba akampa Yesu mtumbwi wake. Yesu alipomaliza kazi, kama sehemu ya kurudisha shukrani, akijua kabisa Petro hamfahamu Yesu Kristo ni nani. Ndiyo maana baadaye anamwambia nashukuru, lakini tumpieni nyavu zenu mahali hapo pate chochote. Ndipo tunaona maelezo yao akisema tumefanya kazi usiku kucha hatujapata kitu chochote. Lakini akamwambia kwa neno lako nitatupia nyavu.
Alipotupia nyavu alipata samaki, hajapata samaki? Ukikutana na Yesu Kristo, anaanza kujibu haja ya kile ambacho unapambana nacho. Si kila mtu anayekuja hapa kwenye semina hii ni mgonjwa. Inawezekana wapo wagonjwa, lakini wako wengine ni wagonjwa wa uchumi, wengine ni ugonjwa wa ndoa, wengine ni ugonjwa wa familia. Kila mtu kwa namna yake. Siku hizi tatu Mungu atajibu haja ya moyo wako. Ninachokuomba tu ni azime tu moyo wako, masikio yako, kwa sababu umetoka ulikotoka na saa ndio hii. Kwa hiyo usipoteze muda wako. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 13 naanza kusema hivi: na sasa naja kwako. Yesu anaomba maombi wakati ambapo amemaliza kazi yake, anayefufuka anataka kwenda mbinguni. Anasema sasa naja kwako kwa maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Mstari wa 19 na wa mwisho anasema, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Bwana asifiwe. Umesikia maneno haya? Mungu anapokubali kuja kusema na watoto wake, muujiza wa kwanza ni yule mtu kupata ufahamu wa kusikia Mungu anasema nini kupitia kinywa cha mtumishi huyo. Maana neno lake ndiyo kweli. Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Alafu Yesu anasema hivi, na kwa ajili yao najiweka wakfu, manake najiachilia kama mdhamini wao, ili na hao watakaswe katika kweli. Kwa hiyo unaposikiliza, ikiwa Mungu ameachilia neema yake, wewe uje usikie muujiza wa kwanza Mungu anasema nini, na kile anachoshuka nacho kusema kupitia kinywa cha mtumishi wake, lile neno linakutakasa namba moja. Kwa nini neno la Mungu linatakasa? Kwa sababu ulimwengu wa roho umetengenezwa, mwingine ni wa kuchafua, mwingine ni wa kufungua. Shetani aji isipokuwa kuharibu, kuua na kufanyaje? Na kuchinja. Shetani haji ila kuua, kuchinja na kufanyaje? Kwa hiyo anapokuharibu katika ulimwengu wa roho anakuchafua. Mungu anapopenda kusema na wewe atatuma neno lake. Biblia inasema hulituma neno lake kuponya. Kwa hiyo Mungu anachofanya, utasikia neno la Mungu linapita, wenye kuhitaji faraja watasikia Mungu anawafariji ndani yao, kana vile anasema na maisha yako. Ujue saa hiyo anakufariji, ama umeumizwa moyo wako, lakini unasikia neno la Mungu linakuja ndani yako, hata kama ni point moja, unaona inakuja kutiki ndani yako, ni kama inakufanya kitu fulani, unasikia kama uponyaji. Kwa nini? Anaanza kukutakasa, maana uliharibiwa. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anatumia nini na Mungu anatumia nini? Mtu anapomsikiliza Mungu, jambo la kwanza, Mungu ni mtakatifu. Sema Mungu ni mtakatifu. Biblia imeeleza na kueleza, nasema iweni watakatifu kwa sababu mimi Bwana Mungu wenu ni nani? Ni mtakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni hali ya usafi wa moyo. Ni hali ya ushirika wako na Mungu. Na adui anachotafuta ni kuharibu mwanadamu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari tunaweza tukasoma. Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 19 na 20 na 21. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, 20 na 21. Biblia inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Mstari 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Unanisikia vizuri? Haya yote ndio yanamtia mwanadamu najisi. Kutiwa unajisi manake unatengwa mbali na Mungu aliye mtakatifu. Na tabia za Mungu, anapotaka mtu wake yule arudi aondoke kwenye tabia ambazo hazimpendezi, Mungu atakufundisha neno lake. Na akikufundisha atakuja na tabia zifuatazo. Mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio katika Kristo wamesulubishwa pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo Mungu akitaka kuanza kuwatakasa watoto wake, hata kama una roho ya kichawi, una roho ya kiganga, una roho ya hasira, una roho ya uovu wa kila namna, Mungu akitaka kukusaidia atakuvuta huko uliko, akusikizishe anasemaje juu ya sheria ya neno lake juu ya roho yako. Na hata kama wewe ni mchafu, ni msengenyaji, ni mtukanaji, ni mtu ambaye ni mzushi, ni mwongo, ni fisadi, ni mtu wa ajabu, Mungu bado anakupenda. Atataka usikie, ufanye decision mwenyewe. Ndio maana Mungu hawaui wanadamu mpaka anamwacha maisha yake ya mwisho, ili mwisho wa siku mwanadamu yule anapokwenda kuhukumiwa asije akasema, Bwana, ni kwa sababu umefanya haraka kuniondoa ulimwenguni, huenda ningewasikia kina pasta fulani, mitume fulani, mwinjilisti fulani, nabii fulani, mwalimu fulani, huenda ningegeuza, ningeahirisha, nikakuamini wewe, lakini umenikatisha. Ndio maana Baba, ndio maana unanihukumu tu kwa sababu umeniondoa haraka, ningerudi. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu hafanyi haraka, anamwacha mwanadamu mpaka atubu dhambi zake. Nisikilize taratibu. Kuna mambo ambayo ni machukizo mbele za nani? Za Mungu. Na machukizo hayo nani anayaleta? Ni shetani. Shetani ni roho, na utendaji wake anafanya kazi kiroho. Mungu ni roho, utendaji wake nao unafanya kazi kiroho. Alafu wote wanatoa matokeo ya mbegu walizozipanda ndani ya mwanadamu, ndani ya maisha yake. Inatoa mbegu. Kama ni mchicha utaota mchicha, kama ni maharage yataota nini? Vivyo hivyo ukitiwa unajisi na mbegu ya shetani, kama ni muongo itatoka uongo. Ukiongea tu, yani lazima uchapie tu kidogo. Ni sawa si sawa? Kama umetiwa wivu na husuda labda na uasherati, kila ukitoka tu ukimwangalia mwanaume au mwanamke lazima ulipige jicho lile la namna hii kama mwewe. Maana si mbegu imeota, haijifichi. Ni sawa si sawa? Kama ni mlevi, umeachiliwa ile roho ya unajisi wa ulevi. Sikiliza, kila ufalme wa adui ukija ndani yako itatoa matokeo tu. Kama ni mlevi nakwambia utaulizia ezi wapi hapa ba? Hamna hata moja hapa nizimue. Utakwenda huko na shetani ana mrengo tofauti tofauti. Kuna baa za kimpumu, sijui za nani, taja, za bia, za nini, Gongo, dadi, mbege. Uko naye madaraja. Ukiwa huna kabisa dadi, sio dadi father, pombe. Ukiangalia ni nyeupe kama vile nakutia moyo. Takwambia hapa, we ingia hapa. Kwa tabia za shetani utaziona tu, na za Mungu nazo utaziona. Ukikutana na mtu hata kama hakujui, utaona wema wa Mungu ndani ya mtu. Utaona furaha ya Mungu ndani yake. Utaona kweli ya Mungu iko ndani yake. Hata kama utachukia, atakwambia kweli, amenyooka, maana Mungu ni kweli. Hebu sema amina. Kwa hiyo wakati unaongea vitu hivi usijisikie vibaya, jisikie, ambia Mungu, hebu nisemeshe kabisa. Nisemeshe, maana neno lako ndio linatakasa. Hebu nisemeshe. Semesha haka karoho haka, semesha. Wangapi wanataka wasemeshwe? Hey. Sasa Mungu ataanza kunisemesha. Sema moja. Hasira, sema hasira. Ndio. Adui amepanda ama amepandia watu wengi ghadhabu. Biblia kwenye tunda la roho la tabia ya Mungu, Biblia inasema kiasi. Kuna kitu inaitwa nini? Kiasi. Unaweza ukakasirika juu ya mtoto kwa sababu amekukosea kitu fulani, lakini lengo lako unataka kumwajibisha ili aone kwamba hilo kosa asilirudie. Si ni sawa eh? Si sawa, si sawa. Lakini huna maana ya kumkasirikia, kupata ghadhabu, kumwangamiza. Una maana kumuonyesha kwamba jambo hili ni kosa. Lakini kuna ghadhabu nyingine ambayo ukimwangalia tu mtu unajisikia vibaya. Wa nini huyu? Yaani kana kwamba kama vile umemuumba unataka hata afe. Yaani ukifa unaweza ukashangilia ukapiga hata na makofi. Hiyo ni ghadhabu ama hasira ya kishetani ambayo inaambatana na nguvu ya kichawi. Watu wengi kanda ya huku, wengi wao wamejazwa na roho ya hasira. Sababu yake watu wengi walikwendaga kwa waganga, na kule kwa waganga wanakokwenda, hata kama sasa huko kanisani nisikilize, lakini uliwahi kwenda kwa waganga wewe, yani huwezi kuuliza anwani, unaijua. Yani unaelewa. Sasa watu wamekuta namna hiyo, unakuwa unapelekwa, wanaanzaga kupelekwa, hawajipelekagi. Ukishazoea unaanza mwenyewe. Kwa hiyo wanaendaga kwa waganga. Ukishakwenda kwa waganga muda mrefu, baadaye ukaijua kweli ya Mungu. Sikiliza, kwa mganga ulitoa sadaka, iwe ni ya kuku, iwe ni ya fedha, iwe ya mbuzi, iwe ya thamani fulani, kwa kile ulichokuwa unahangaikia. Kumbuka, kutoa sadaka ni kujiaminisha kwenye hiyo madhabahu. Na baada ya hapo unapogeuka, shetani ana akili, amerejista jina lako. Wanasema ameondoka yeye. Kiroho sitamweza. Yaani roho yake hata nikiua anakwenda mbinguni. Lakini kimwili ni kimaisha hatoki. Si alileta hela yake hapa, inawakilisha uchumi wake. Leo wakiangalia rada zao namna hii wanaona jamaa sasa hivi yuko church. Jamaa anaenda church huyu. Kwa hiyo tufanyeje? Wanakuwahi kabla pastor hajaanza kukuombea. Cha kwanza, Mungu anapokuokoa hakuokoi mwili wako, anakuokoa roho yako. Unanielewa kitu nasema? Biblia inaniambia hivi, watu wengi wanakosea, ndio maana hawaelewi. Mungu anataka uelewe. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwanza mwili au roho? Ne? Biblia inasema Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Alafu Mungu akamuumba mtu mwanaume na mwanamke. Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Tuangalie sura ya Mungu ni ipi na mfano wa Mungu ni upi. Sura ya Mungu ni roho na mfano wake ni wa milele. Ndio maana alipoumba mwanadamu alimuumba roho kwanza. Alafu sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo unakuta Mungu anasema tumfanye mtu, sio tumuumbe.
Tumfanye mtu. Biblia yako ndio imeandikwa hivyo? Ni sawa si sawa? Biblia sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Sura ya pili Biblia inasema tumfanye mtu, sio tumuumbe, tumfanye mtu. Ndio maana mwanadamu wa pili anaumbiwa body, anaumbiwa mwili, anaumbiwa nyumba yake, nyumba ya roho yake. Hapo si umenielewa? Umenielewa? Alafu mwisho Mungu analeta kitu kinachoitwa nafsi. Inakuwa nafsi ni kiunganishi kati ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Na hiyo nafsi Mungu hakuumba, ila alitoa ndani yake, akampulizia, akawa mtu nafsi hai. Kwa hiyo kinachoibiwagwa na wachawi kwa mwanadamu yote wanaosema nyota ni nafsi. Umenielewa? Kwa sababu haiwezekani wewe unatembea, maana ungeshakufa. Roho yako ikiondoka kwenye mwili si unakuwa marehemu, si ndio? Lakini nafsi yako ikiondoka kwenye mwili, wewe bado unadunda. Nafsi inawakilisha mafanikio. Ndio wasoma nyota wa mashariki wakasema wameiona nyota ya Yesu Kristo iliyokuwa baada ya Yesu kuzaliwa. Kila mtu ana nyota yake, nafsi. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo shetani anachofanya, watu wengi wanasumbuliwa na unajisi wa shetani ambao ni ghadhabu au hasira. Wewe mkanyage mtu ndio utajua. Mkanyage. Mnapotembea hamna shida, salama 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 salama. Mkwaze, mkanyage tu kap, ndio utajua huku ndani kuna wale nyoka wanasimamishaga kichwa kimka, ndio utajua. Na anasikia vibaya. Hata ukimwambia samea, anambia unisameni, nisameni, unanikanyaga, nisameni. Yaani una kofu nalo. Alo, si ni bahati mbaya? Bahati mbaya gani? Anaweza kukuteremshia mashuti ya matusi hayo. Ukiondoka hapo umechoka mwenyewe. Na wewe njiani ukichoka na matusi hayo, na unasema aisee, sijaokoka niwe mjinga. Sijaokoka niwe mjinga bwana. Na wewe unazikunja. Unaanza. Mungu atusaidie. Kama hasira inakusumbua my friend, leo inaanza kuondoka hasira. Hasira inazuiaga vitu vingi vya baraka. Biblia inasema, kwa sababu leo tunaweka msingi, hasira ya mpumbavu inakaa wapi? Kwa nini aseme hasira ya mwenye akili? Kwa nini aseme hasira ya mtakatifu? Kwa nini aseme hasira ya Mkristo? Kwa nini aseme hasira ya msomi? Anasema hasira ya nani? Ukishakuwa na ghadhabu, Mungu anakuita mpumbavu. Sio mimi, Biblia ndio imesema. Kwa hiyo ina maana mtu huyu ameondoka kwenye kusudi la Mungu, anaachiliwa bidhaa inayoitwa ghadhabu, hasira. Na wakipata hiyo, sahau baraka za Mungu. Na kanda ya huku magharibi, shetani kupitia wachawi wameyaua makanisa kwa kuachilia hasira ndani ya washirika. Na kazi yake kubwa ni kuua vipawa na karama. Kwa wale walio ndani ya makanisa wanaelewa kitu ninachosema. Umenielewa kitu nasema? Ni mlango wa kuzimu ambao unalitafuta kanisa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Yesu anawaambia wanafunzi wangu, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Hajasema na mlango wa kuzimu haitaushinda. Milango ya kuzimu iko mingi, utendaji wake unatofautiana tofautiana. Umenielewa kimesema? Kuzimu ni moja, ina milango yake, makundi yake yanayofanya kazi kwa namna tofauti tofauti ili kuwakamata wanadamu. Ndio maana inafika mahali Watu wanafika mahali ndani ya makanisa ambao wanampenda Mungu na kumtumikia ni maskini. Mpaka wanaridhika, wanasema hatujaja na kitu, tutaondoka bila kitu. Msizae basi. Umeelewa kile nasema? Msizae. Na nchi naye isiwe inatafuta uchumi. Mkae hivyo ili mfe mwende mbinguni. Maana sasa watu wanaenda mbinguni saa ya Mungu inapofika. Kabla Kristo hajaja kulinyakua kanisa lote, si watu wanaenda kwa wakati wake. Si ndio? Ndio maana unaona mtu mwingine ameugua akafa. Mwingine uzee tu, amekula siku nyingi, Mungu amemsaidia, ana miaka 90, ana miaka 100, hata akilala sasa huyu amelala pamoja na Bwana. Sasa lakini hataki tena kutafuta uchumi, ametafuta mpaka ameona haiwezekani. Anaanza kusema kwanza nilikuja sina kitu, nilikuja uchi, narudi uchi. Kumbe anatetea umaskini. Baada ya semina hii umaskini nitaufuta, nenda ukabarikiwe. Yesu anasema hivi, nalikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Hilo andiko kafute basi. Shida, shetani alitafuta maandiko kule, akaja na ya kwake ambayo yako kwenye Biblia. Anasema hivi, ukionekana umebarikiwa wewe Mkristo ambao umeokoka, ambao Yesu Kristo ni Bwana, na ukabadili mavazi, unabadili labda umepata na gari, umejenga na kanyumba, wanasema amepoa kiroho. Kwa hiyo maskini ndio hawapoi kiroho. Ulisikiaga hiyo? Siku hizi wamepoa kiroho hawa. Lini ilikuwa wa moto? Mwambie mwenzako shetani ni muongo. Tangu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tusome kabla Yesu hata hajaja. Mungu alisema hivi, tumuumbe mtu mwanaume na nini? Akawaumba. Alipowaumba akawabarikia. Akasema nendeni mkazane na kufanyaje? Na kuongezeka na kumiliki na kutawala. Tangu mwanzo Mungu alimtaka mwanadamu akimleta chini ya jua tu pap, awe amebarikiwa. Na kwa nini? Kwa sababu anayo kiunganishi cha nafsi yake na roho yake na ufahamu wake. Ndio maana unaweza ukasoma ukala kitabu na digrii 5, una PhD, umekaa miaka mingi kwa utaalamu, lakini nenda nyumbani kwako ni maskini. Na elimu nayo. Tatizo nini? Nafsi yako inachukuliwa na wachawi, inaenda kwa watu wengine, alafu unabaki kama bomba tu. Kwa sababu inaibiwaje Sumbe? Inaibiwa kwa sababu nafsi haikuumbwa, iliachiliwa na Mungu kama kiunganishi. Ndio maana huwa inaonekana. Sema inaonekana. Na wakati utaomba hapa, nafsi zilizoibiwa za watu, nafsi wengine waliibiwa za biashara, zingine ziliibiwa za mali, zingine za uzao, zingine za ndoa, zingine za safari. Nataka nikwambie hivi, zingine za kutawala. Unamkuta kijana tu amesoma, wakitembea unamuona akiongea tu unaona huyu ni kiongozi. Unanielewa kitu nasema? Wewe unaweza ukasomea vyuo vyote vya uongozi, hata wakisimama ni mbumbumbu. Kumbe ni mtu wa mahesabu. Nafsi yako ni mtu wa nini? Ukikaa kwenye kompyuta na mahesabu na kuchora na kuweka ramani, kichwa iko. Lakini nenda mbele ya watu kuongea huwezi. Maana nafsi yako, nyota yako sio ya maongozi, ni ya kusaidia huku uchumi ukae vizuri, ni ya kuweka mahesabu. Hebu sema amina kama unanielewa. Twende taratibu. Ndio maana watu wengi wameshindwa na ghadhabu. Moja ya mlango wa kuzimu inaachilia ghadhabu. Sikiliza, ukikuta watu wameambiwa ameua mtu, wanafika ameinuka tu from nowhere akaua mtu. Hivi mtu anaweza akainuka tu huyo akamwona mwenzake hapa akaamua kumuua? Si kunakuwa na sababu. Walaweza labda kwenda mahakamani wakaamuliwa, ama kwenda kwa viongozi, ama kwenda kwa jamii, ama kwenda kwa watumishi, wakaamuliwa. Yeye akakataa, akaendelea, akaendelea, akajaa jaziba, hataki kuachilia. Ambia bwana haya yaishe. Sema mimi hayataisha. Hayataisha. Baadaye anamnyookea mwenzake pole pole. Sasa siku hizi anajua akipiga mtu hadharani akimuua atakamatwa.
Ndio maana wengine baadaye upelelezi unafanyika wa serikali, polisi, ndio anakuja kugundulika, anakamatwa. Lakini wengi wao wanaua watu kwa majini. Sema kwa majini. Kwa sababu baba yao anaitwa kuzimu anatumiaga mauaji ya kiroho kwanza. Anatumia majini, unaenda kusomewa vitu fulani, unaenda kukamatwa na vitu fulani. Wengine hata akiwa hotelini anakufa, akiwa lodge anakufa huko. Anatumiwa majini. Special majini yanaua, yana nguvu ya baba yao anayeitwa Lucifer, shetani. Ndio maana yanaweza kaua huduma, naweza kaua ndoa, naweza kaua watoto wako. Hakuna kitu kinachoharibu watu kama ghadhabu. Ndio maana Biblia inasema kwa Waefeso, lisichwee jua hali hasira yako haijaondoka. Maana ikibaki mpaka usiku, adui anakuja kukalia mahali hapo. Na watu wengi wameumizwa baraka zao namna hii. Ndio maana unaona watu wengi wameridhika tu. Wanampenda Mungu. Kisomo, elimu wanayo, mashamba wanayo, lakini mwaka tu mwaka hakuna kinachoendelea. Ndani ya nafsi ya mtu kuna kitu kinaitwa maarifa. Maarifa. Leo baadaye tutaomba, tutaingia toba. Wewe unayesumbuliwa kwa na hasira, iondoke. Ilifanyaje? Ndipo maadui watapata nguvu juu yako. Maadui wanapataga nguvu juu ya wanadamu kwa sababu anamwachia kitu kinaitwa hasira, inaitwa ghadhabu. Yesu aliposema samehe mara saba, sio mara saba tu, asema 7 mara 70. Alikuwa na maana gani? Maana yake usijaribu hata kama ni zaidi ya mara 7 70 ambayo haiwezekani kibinadamu. Lakini ambia wewe, kwa mengine anasema achilia tu, wewe achilia. Ukitaka njia zako zifunguke, njia zako zimpendeze Mungu, Mungu apate kituo cha kujilia, iwe kwenye ndoto usiku, iwe kwa maono, iwe kwa neno lake la Biblia, iwe kwa sauti yake. Yesu aje ndani yako, au Roho wa Mungu aje akufundishe maarifa. Lazima usiwe na bidhaa za shetani, maana zinakutia unajisi. Mnanielewa? Watu wengi mnalijua neno la Mungu, lakini namna utendaji wa shetani anavyofanya kazi, wengi tunapigwa chenga. Unakuwa na hasira. Ukitendewa kitu umewekiweka moyoni. Huko. Sikiliza, na Mungu aonaye sirini. Anasema yeye aonaye sirini atakujazi. Sasa geuza. Yeye akiona sirini sio kizuri, atakujibu. Atakujazi. Basi. Sana sana tunataka tukionekana mbele za wanadamu tuonekane tuko sawa. Tuko sawa. Vipi Pastor Sumbe? Niko sawa. Lakini yuko pastor yuko hapa, mwinjilisti hapa. Ukimwangalia unasikia kichefuchefu. Wa nini huyu? Na hasira naye unazungusha kichwa namna hii. Sikiliza, yeye aonaye sirini hakujazi, hakujibu. Utapiga miaka na uzee unakuja na umri unaenda. Na nataka niwaambie Bwana, maisha haya ya kila wakati zinaenda na hatua zake. Mnanielewa? Sasa ndio maana watoto wako wanasoma. Wewe ni mtu mzima, huwezi kwenda kusoma kwa sababu sasa umri wa kusoma umefanyaje? Umeisha. Hata ufanye nini imeisha. Biblia inasema kila jambo na nini? Na wakati. Usicheze na wakati. Unabaki unaumia tu kwa sababu mtu fulani amekuumiza. Halafu sitamsamehe. Halafu nini angefungwa? Sawa, mchukueni, tafuta na ushahidi, afungwe miaka mingapi? 5, 7, 8. Halafu unafurahi kama bata asubuhi akipata maji, chokoro chokoro chokoro, amefungwa basi, chokoro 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 chokoro. Halafu amefungwa sawa, halafu si amefungwa? Wao ndio wanafurahi. Kijogoo wa shamba anawika mjini. Halafu kama Mungu afurahi juu yako, elewa hiyo, afadhali yule aliyoko gerezani kuliko wewe uko kwenye gereza la ulimwengu wa roho na hutasogea. Atakaa hiyo miaka ambayo amehukumiwa iwe 5, 10, atarudi atakukuta hali hiyo hiyo. Na anaweza kaja akajipinda na Mungu akamsaidia akakupita maisha ukiwa hapo hapo. Wewe unaonaga Umesoma na mtu ama amekuwa pamoja kwenye kampuni moja, mwenzako amechepuka hivi, kumbe amepata maarifa ya kimungu. Baada ya muda unaona jamaa anatembea yeye na Subaru, anatembea yeye na Land Cruiser, anatembea yeye na Toyo, anatembea yeye na kanyumba, anatembea na biashara yake. Wewe bado unapanga na mguu. Ukimwangalia kama unaonaje si wa shetani, unaweza kumnyamazia eti anajifanya sio ajua, huenda ameiba. Wewe unafikiri hivi ameiba huyu. Unaanza kampeni za uchungu. Kwa nini? Kwa sababu amekuacha. Wewe nataka nikwambie hivi, wasamehe, waachilie, wapende waliofanikiwa, ndipo na wewe utabustiwa haraka kwenda kufanikiwa. Wenzako wanaolewa, wanakuacha wewe. Pasta niombe. Pasta naye mwaminifu kwa sababu natoaga na fungu la 10. Baba, mkumbuke mtu huyu. Mkumbuke jamani, asiwe mti mkavu. Mpe na wapembeni. Baba asante, maana anatoaga na fungu la 10. Mungu anambia fungu la 10 sawa ananipa mimi, lakini moyo wake haunitaki mimi. Anachukia watu wengine wakifanikiwa. Kwa nini? Akiangalia dada mwingine alikuwa wajuzi tu, sio rika lake, kameolewa. Yeye amebaki hapa kama kitunguu cha nani. Kuna vitunguu vya mangola haviozagi. Vinaweza kukaa muda mrefu. Kwa hiyo yeye yuko kama kitunguu cha mangola. Mungu anasema mimi nataka nikufanye kuwa example. Nitakupa mume. Akiona mwenzake ameolewa baada ya muda mrefu ana katoto kamoja viwili. Sema ukipita anaona sio size yake. Kwani unafikiri wanatembea na utakatifu? Wahuni tu akaolewa tu. Unafikiri wana Mungu tena? Hamna. Hamna. Roho yako imepata nini ndugu zangu? Mwambie mwenzako huo ni uchawi. Wachawi wengi wako kanisani. Sijui na wewe upo. Wewe leo haupo. Ukiona kitu chochote cha mtu ukasikia vibaya ni uchawi. Wangapi wanaelewa? Nikuulize, uchawi ni nini? Uchawi ni nini? Uchawi ni roho ambaye inapingana na mafanikio ya mtu mwingine. Halo. Umenielewa kitu nasema? Au mimi natokwa jasho tu hapa? Ukiona umejenga kanyumba, ukiona umeoa, ukiona umefanikiwa kitu fulani, mwingine bado. Alafu wewe ukamdharau yule ambaye bado, unaanza uchawi. Na hii kitu imewashikaga watu wengi sana. Ni wachawi. Unaona wananena, tutaona kama atafika mahali. Wananena hapo. Hajasema kwa jina la Yesu, anasema tutaona kama atafika. Wewe unakaa baadaye unakutana na vita kubwa, kumbe wachawi wa kanisani wamekuloga kwa maneno yao. Baada ya muda ukiharibikiwa wanaanza kuambia fulani nakutana, si nilikwambia. Kumbe mlitoa na unabii wa kichawi. Wachawi mpo? Wapo. Kwa jina la Yesu. Na wasiwepo. Na wasiwepo. Ukiwa na hasira huwezi kukulia wokovu. Ngoja niseme hiyo point. Wokovu ni Kristo mwenyewe. Hawezi kukua katika kumjua Kristo. Hata kama una nafasi fulani ya utumishi. Hawezi. Utakuwa dormant. Utabaki na Biblia na maandiko ambayo tumejaziwa tangu nasoma seminari. Ufunuo wa Mungu, kujifunua kwako inaisha. Nimekwambia hasira kazi yake ikija ndani ya mtu na asipogundua kutubia na kuiacha, kinachofanya ni kuwa vipawa na karama. Na mwenye kuleta vipawa na karama ni Roho wa Mungu ukishajazwa ndani yako, baada ya mtu huyo kupokea Kristo, kupokea wokovu. Mnanielewa kitu nimesema? Ndio maana Petro wa pili, sura ya pili mstari wa pili anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili katika hayo mpate, sema mpate kuukulia wokovu. Kitu cha kupata maana yake before ulikuwa huna, lakini tayari ukiwa na Kristo unapata. Unapata nini? Kuanza kukulia, kuanza kumjua Mungu, na Mungu anaanza kujulikana kwako. Biblia inasema Yohana 14 mstari wa 21 na 22 inasema hivi, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja ndani ya huyo mtu na kufanya makao kwake. Unakuwa headquarter ya Mungu. Lakini kama una uchungu, Mungu hawezi kukaa ndani yako. Sana sana atakuja atakuonya. Ukikutana na ndoto lazima za kukuonya, za kufukuzwa, za kupita mahali pabaya, za kufukuzwa na nyoka, za kufukuzwa na madume ya ng'ombe, za kufanya hiki na kule, za kupita kwenye matope, za kupita kwenye milima, kwenye mapori ambao hujui njia itatokea wapi. Ni ndoto fumbo za kukuonyesha kuna problem juu ya maisha yako. Wangapi wananielewa? Unaweza ukaona kama kitu cha hasira tu bwana. Huyu jamaa usimuuzi bwana, hasira anakuaga na hasira za mkizi. Na kweli una hasira, ukisifiwa namna una hasira. Kumbe una kile, hata ukikaa kanisani utakuja kupitwa na watoto wadogo uliowaongoza sala ya toba. Kiutumishi maanake vipawa na karama. Watu wengi wanafikiri kipawa na karama ni kwa ajili ya kuhubiri kanisani. Soma Biblia yako vizuri. Kazi ya vipawa na karama, rudi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu alipoachilia vipawa na karama kwa mwanadamu, anamwambia nenda ukatawale, nenda ukamiliki. Maana yake utakuwa na mali, alafu utakuwa na ufahamu wa kumiliki. Ni vipawa vya kimungu vinavyokuongoza. Hii mwanangu, ili utajiri usiharibike, fanya kitu hichi, fanya kitu hichi, simamia na hichi, simamia haki hii, fanya hiki. Vipawa na karama. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 35, kuna watu walikuwa wanaitwa kwa majina hapa Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Mungu akamjaza na roho ya uvumbuzi, apate kuvumbua vitu vya aina mbalimbali. Anasema nimewajaza watu hao na hekima na roho ya maarifa ya kuvumbua na ya werevu. Mtu mwingine akisikia tu kipawa na karama, yeye anafikiri tu ni kanisani kunena halo asema Bwana, re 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 na kusengenya. Sikiliza, ukiachiliwa vipawa na karama, nchi inakuwa tajiri. Kwa sababu gani? Kila mtu anapewa na Mungu kitu cha kufanya kufanikisha maisha. Ukifanikisha maisha, kuna watu nyuma yako watakuja kukusaidia. Waulize matajiri wote ambao wamejenga mahoteli makubwa, waulize wenye mabasi, waulize wenye biashara zao za mashamba. Lazima kuna watu watawahitaji nyuma, kama akina Yusufu, nao waliojaa hekima na Mungu wanaenda kwa Potifa, wanaenda kusimamia uchumi wa Potifa, na kila anachokishika kinafanikiwa. Kama hujakaaga nyumba za watu, umewahi kukaa mahali umeajiriwa. Bosi wako naye ni mtu akakuajiri wewe. Si ni sawa? Ukikaa vizuri kwa uaminifu na una vipawa vya Mungu kama Yusufu, na wewe utakuja kuajiri wengine, watakuja kama hao. Mtu mwingine hajaelewa nilichosema. Chunguza. Angalia. Wamama wengi ambao leo wameolewa ni matajiri, wana heshima. Ukimuuliza historia yake atakwambia alikuwa ni yaya kwenye nyumba ya mtu, lakini akafanya kwa uaminifu, hajaiba, pamoja na shida, akapendwa. Watu wengi wamelea familia za matajiri, watoto wa matajiri, na wakaenda mpaka vyuo vikuu wakasoma. Wanamheshimu, wanamuita dada, lakini kwa kweli ilikuwa yaya. Baada ya hapo unaona Mungu naye anamuinulia, anakuja kuolewa na mtu, ama wanaoana watu wa kawaida, lakini Mungu anawafungulia njia, wanawapanuka, wanakuwa matajiri, nao wanakuja mayaya kuja kulea watoto wao, kuwapeleka shule na kuwaogesha na kusafisha nyumba na miji mingine, na wanasimamia vitu vingine. Kwa nini? Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umenielewa? Uliza asilimia kubwa watu wa namna hiyo waliotoka maisha ya shida, angalia wanakujaga kuwa matajiri.
Na hutamdanganya na hutamtapeli. Anajua maisha ya chini yakoje na maisha ya kati yakoje. Anajua. Amejifunza kwa kuona matajiri wake. Nenda muulize Yusufu wa kwenye Biblia, atakwambia tabia ya Potifa na ya mke wake Potifa. Hayo ni mapito wakati unaandaliwa kama mfanyakazi, ili na wewe siku moja uwe na wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza, ukatae roho ya ghadhabu, roho ya hasira ambayo imepandwa na wachawi. Kazi yake nikakwambia kuua makanisa. Wanayauaje? Kanisa la Kristo likishaokoka, Roho wa Mungu anashukaga kuachilia vipawa na karama. Kwa unakuta utawajuaje? Wanakuwa wasengenyaji, wana makundi ndani ya kanisa. Na wale ambao wanaonyesha kamsimamo ndio wanapigwa vita, wanaonekana wanatembea kwa imani ndio wanashughulikiwa kweli, wanasengenywa huku na huku, kumbe wao wameshapigwa na roho ya kichawi. Kwa hiyo wanahakikisha na kundi lengine ambao bado wamesimama vizuri na Mungu kuhakikisha vipawa na karama hivyo na vinauawa ndani yao. Alafu linabaki kanisa, hata kama linaitwa la kiroho, linabaki kwa kweli ni la kidini ama la kiroho ya shetani. Maana ndani yake kuna husuda, kuna chuki, masengenyo, uovu, fitina. Basi wanabaki wanataja tu jina la Yesu, mwenye jina hashuki, kwa sababu vitendea kazi vimeharibiwa. Wangapi wameelewa? Ndio maana nataka nikuonyeshe jambo hili. Ndio maana watu wengi sana leo wanampenda Yesu kwa sababu hawatoe kwenye matatizo, na si kosa lao. Ni wachache sana wanampenda Yesu, wanataka Mungu anasema nini, watembee katika hayo. Lakini hawa wamezingirwa na mateso. Kwa hiyo kila saa, Baba uko wapi Mungu, nimeambiwa unaponya, ujue anaumwa. Uko wapi Mungu, nimelala na njaa, ujue maskini. Uko wapi Mungu, sijaolewa miaka 28 iliyopita, jumlisha nini, iliokoka na 50. Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nini? Wangapi wanataka nguvu za Mungu juu yao? Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni wa thamani sana. Ningekuwa si wa thamani usingeachiliwa dunia hii, ungeondoka. Alafu wewe ni wa thamani kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na jua hili na kila kitu akatuweka sisi, hata kama ni tofauti kwa rangi, tofauti kwa mikoa, tofauti, sisi ni taifa. Na mbali na taifa, kila taifa lina namna yake. Lakini kuambia hivi, sisi tumeumbwa na nani? Wewe ni wa thamani. Alikufa kwa ajili ya ulimwengu, wanadamu. Kama sina thamani, angefia nini? Kwa hiyo naweza nikasema yote ambayo Mungu ananiambia, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Anakuonyesha hizo tabia, jinsi ambavyo hizo tabia zinakuwa sababu ya yeye kutokukufikia. Zinakuwa kizuizi. Nenda muulize Mungu wakati walikuwa na ushirika mzuri na Adamu na mke wake Eva. Si watu wawili tu duniani kipindi hicho? Si ni kweli? Na Biblia inasema jua wakati linaenda kupunga ama jua la jioni, Mungu alikuwa anaenda kuwatembelea. Wanafanya ushirika nao. Ndio maana walikuwa wanaonekana wako uchi. Kibinadamu walikuwa hawana mavazi, kwa sababu Mungu aliwafunika na utukufu wake, hawaonekani kama wako uchi. Kwa hiyo vazi lao ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Angalia, walipodanganywa na nyoka wakala yale matunda, ghafla wakaona wako uchi. Kwa nini? Mungu ameondoka. Wangapi wananielewa? Kutoka hapo ndio naanza kuona maisha yanaanza kuwa nini, ndugu zangu? Magumu, na Mungu anaanza kulaani. Anasema utakula kwa shida, mama nao utazaa kwa shida, nyoka atakugonga kisigino chako. Yaani matatizo yakaanza. Kwa hiyo tunapomrudia Yesu, ujumbe wote anayetupa, maana yake anaangalia mbegu gani iko ndani yako ambayo inakuzuia, inamzuia Mungu asishuke kuja kukusaidia. Si kwa sababu humpendi. Watu wengi wanampenda Mungu lakini hawana Mungu ndani yao. Si kwamba hawamtaki Mungu, lakini kuna vitu vimewatenganisha na Mungu wao.
Kwa nini? Mungu ni mtakatifu. Anataka kuja mahali patakatifu, mahali pasafi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo nini? Safi. Maanake moyo usio na sababu. Nikigombana na wewe, mimi na tabia moja, nitakwambia pasu pasu. Nakwambia hii mimi nimechukia, hii ni hii. Na wewe utajieleza, mwisho tunafikia mwafaka, naambia basi yaisha. Ikiisha imeisha. Sio wewe unaweka huku. Sasa unaweka huku bado kama vile una tofauti gani na kuweka hirizi? Hirizi umeonaga mtu anatembea naye ameweka hapa sema ama kama mkufu hapa. Jamani hii ni hirizi. Mwenzenu inanisaidia. Umeonaga hiyo? Labda kichaa. Lakini wote wanafichaga. Ama afunge hapa kwenye mkono, akivaa hata t-shirt haionekani. Ama amefunga huku kwenye kiuno. Ama achanjie. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Biblia ndio imesema hatafanikiwa. Sema naenda kanisani nitafanikiwa. Sema afichaye dhambi hata. Ninaomba usifiche dhambi. Ukikosea mwambie Mungu nimekosea, naomba unisamee, nataka nianze pamoja na wewe, unisaidie. Unapiga kelele unamwambia Bwana nisaidie. Na maisha niwaambie wana Mungu, maisha mtu anaamua mwenyewe. Wangapi wana wanaume na wanawake hapa? Yaani una mume na una mke, au umeolewa au umeoa. Tuko wengi, na mimi nimeoa. Si ndio? Mke akifa, hata kama unampenda, anapopelekwa kaburini, unaenda naye? Kwa nini usiende naye, si mnapendana? Mume akifa unalia kweli na kujipigiza, lakini saa ya kwenda kaburini naenda na wewe basi. Upendo wa mwanadamu unaishiaga kabla ya mauti. Akifa mwenzako basi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu anataka mtu anayeamuaga. Litakalokuwa na liwe, nimeamua kumfuata Kristo. Mtu mmoja akaimba akasema, I have decided to follow Jesus. Aliamua. Akaimba huo wimbo, I have decided to follow Jesus. Bila kulazimishwa. Kama hujaamua, Mungu aliyelitengeneza jua na utamsikia tu kwenye hadithi za Biblia na maandiko haya. Lakini ya kujifunua aliyeandika hayo maandiko utamsikia tu historia. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu sawa sawa na sisi. Ana miguu miwili, ana pua, ana macho, ana utashi. Lakini akaamua kuomba mbele za Mungu. Akaifunga kwa neno la Mungu mvua miaka mingapi? 3.5. Joshua alikuwa mwanadamu. Wakati wa vita anajua yuko na Mungu. Aliliamuru ili jua kwa mara ya kwanza, hakuna mwanadamu mwingine chini ya jua. Akamwambia Bwana, kwa kuwa uko pamoja nami, simamisha hili jua. Halijui limesimamishwa masaa mangapi au siku ngapi. Likasimama pale pale mpaka akajitwalia utukufu Mungu kupitia hao watu wakati wa vita. Nataka nikwambie hivi, watu wengi wanajionea huruma. Niombe, niombe. Wengine wanaongea hata na uongo. Sema neno tu. Sema sasa kama sina neno la Mungu niseme nini? Ndio maana watu wengi wamekamatwa. Sema neno mtumishi. Sema. Hata Yesu mwanzo alikataa wakati Mungu hajashuka. Nikwambie, wakati kule amealikwa wapi? Kwenye harusi wapi? Kana ya Galilaya. Divai ikawaishia. Nilienda kule mahali alialikwa harusini kwenye huo mji karibu na Nazareth. Nilienda mwaka jana mwezi wa 7. Nilikuwa Israeli. Nikaenda Nazareti. Nikaenda Yerusalemu, nikaenda Capernaum. Tukaenda Bethlehem alikozaliwa Yesu. Sehemu nyingi sana. Sasa ameenda hapo alipokuwa Kana ya Galilaya. Yale mabalansi ni makubwa. Saa ingine ilikuwa tunafundishwa nasema ni kama madramu. Ni zaidi ya madramu pastor, makubwa. Mpaka leo watu wakienda hapo ni wajinga kweli kweli.
Labda wana akili, mimi sijui. Lakini mimi naona ujinga kwa sababu Biblia haijasema. Wanaenda hapo wanatupia sadaka kwenye balansi ilikuwa ya nani, ya divai. Nikasema Mungu, si ungeniruhusu mimi nichukue hizi hela mimi niondoke nazo. Yaani watu wanaweza kuabudu kitu cha ajabu sana. Mwanadamu kimwacha kidogo tu hivi. Ndio maana ukishikizishwa imani sio, unaweza kumwabudu hata nyoka. Unamfunika tu kumwambia baba lala salama niko hapa. Akipita hata panzi unawekiwa maziwa na mwagiwa. Panzi. Unajionaga panzi mlana amekaa na miguu namna hii. Nasema sisi ni hatari tukipita hapa. Mtu akiingiziwa imani ambayo sio ya neno la Mungu, anafanya vitu vya ajabu sana. Mpaka unamuonea hata huruma. Nimeona mtu mmoja Mtwara kwenye mtandao amefuatwa na mkuu wa wilaya na serikali. Yeye amesoma mpaka chuo Dodoma, chuo kikuu. Alafu yeye anawaambia Yesu anakaribia, hakuna kwenda shule watoto wenu. Na ni msomi. Alafu anachukua maandiko. Mungu wangu. Biblia inasema hivi, haya maandiko yanaweza kuua, lakini neno la Mungu inamaanisha nini? Anasema Roho wa Mungu huhuisha. Hebu sema kuhuisha. Anasema maandiko yanaua. Si ndio? Ina maana gani? Unapoyatendea kazi bila uongozi wa Mungu utaharibikiwa. Unanielewa? Kwa hiyo naye anafuata na anajua serikali imekuja, badala hata asarende asema jamani kama nimekosea, hebu naomba jamani nitafikiria upya. Yeye anasema hawezi kwenda shule. Kwa sababu Yesu amekuja. Akaambia wewe na halmashauri ya kichwa chako huko ndio umeamua watoto wasiende shule. Si waende shule nao wasome kama wewe alafu wafanye maamuzi yao. Anasema nipe nafasi utanielewa. Yaani shetani yuko hapo, jumlisha na dini na maandiko. Mimi nafikiri kama sio serikali tungekuwa tunafukuzana huku kama ngedere. Wana mkuindia na hasira anasema wewe kwanza umenisema dini yangu naondoka. Anakuja na panga. Sasa asante, wanajua nitakapelekwa polisi nitafanywa hivi. Ndio tunaheshimiana kwa sababu ya sheria. Lakini shetani ni mvurugaji. Watoto wanazuiwa kwenda kusoma. Mtu amepata ufunuo, sasa Yesu anafanyaje? Anakuja. Hivyo ni sawa? Kama akija si atanikuta hata shuleni, si mradi moyo wako uwe safi. Si atanikuta hata kazini. Hebu sema amina. Pata ufahamu wa kiroho. Unaupataje ufahamu wa kiroho? Sikiliza my friend. Watu wengi hapa ni waombaji. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga na akasikia akaamini. Anaenda kwenda kwenye mizimu akaamini. Unaweza kwenda kwa Yesu Kristo akajifunua ukamwamini na watu wakamuona uko pamoja na yeye. Hebu sema amina. Imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Si tu kusikia. Kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Ndio maana kina Yeremia anasema hivi, neno la Bwana likanijilia kusema. Wakati ana gombo la chuo vitabu vitano, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, cha Walawi, cha Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Wakati anasema neno la Bwana likanijia, walikuwa na hivyo vitabu. Lakini hakutegemea hayo maandiko, aliyasoma Mungu amesemaje. Lakini ili ampate Mungu fresh, ajifunue, lazima akae kwenye maombi, amsikilize Mungu anasemaje. Na Mungu anapokuja kusema, hasemi nje ya neno la Mungu, anasema sawa sawa na maandiko. Ndio maana anaweza kupa Yeremia, anaweza kupa Yohana. Hilo neno anapokupa saa hiyo lina ufahamu wake, lina ufunuo wake, linaponya, linafungua, linaokoa. Vinginevyo utajenga dini yako na Yesu umuoni. Hata ukimuita haji. Utamuita mpaka unakufa na magonjwa, haji. Yesu aliuawa na nani? Aliuawa na watu wa dini. Nao wamesoma. Akina Gamalieli. Wakasoma lakini wakawa na neema ya Mungu. Alafu anasimama katikati ya watu wanadini wanasema wow. Akasema jamani, nyie msihangaike, kama Mungu yuko pamoja na wao mtafanya kazi bure.
Lakini kama Mungu hayuko pamoja nao, waliondoka akina Theuda wakakusanya watu 5,000. Baada ya kupotea jamaa, wako wapi mpaka leo? Kwa hiyo jambo hili kama halitokani na Mungu litaisha. Kama ni Mungu mtashindana naye. Nataka nikwambie yuko Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Muamini kutoka kwenye moyo wako bila kujali dhehebu lako. Mungu haji kujifunua kwa sababu ya dhehebu langu, anakuja kujifunua kwa sababu ya moyo wako. Niiteni nami nitawaitikia. Nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Ndio maana unakuta watu wengi wanatapeliwa. Wametapeliwa. Na shetani ameinua matapeli. Wanaumiza miji ya watu. Wanaumiza ndoa za watu. Nimeenda Arusha kule, mtu anaambia ameenda kanisani, dada watu, sasa hivi tuko naye kanisani. Sasa mume hajaenda hilo kanisa, yeye ameenda, amesali, baadaye anaambia Bwana amesema huyo mume ulionayo sio wa kwake. Sio wa kwako. Ulifanya makosa. Sio chaguo lako. Anaachanishwa ndoa, anaolewa, alafu anaambiwa wa kwako huyu hapa. Unachaguliwa hapa hapa. Hivi kweli ni Mungu atarabia wewe baba watoto umepata watoto wawili, watatu, wanne. Unakuja kuambia ilikuwa sio chaguo la Mungu. Watu wanavurugwa na wanasema amen. Amen. Ningekuwa karibu napiga kofi. Hiyo familia unaivuruga itakuja kuwa mgeni wa nani? Wewe ukitaka kuona utamu au ubaya, fikiria wewe ulipokuwa mtoto si ulilelewa? Ungeachwa ukiwa mtoto na wazazi? Ungejisikiaje? Si ni vibaya? Alafu leo na wewe umefikia umri unaambia huyo sio mke wako. Asema Bwana. Bwana yupi? Wako wengi. Bwana mifugo? Au bwana wa kichwa chako? Au bwana wa kuzimu? Asema Bwana. Bwana yupi? Saa ingine ukiambia Mungu anasema nyamaza kwanza, sikilizia wapi? Rohoni. Kama yeye si amekuumba, si utasikilizia kutoka ndani Bwana? Hey. Hata kama una matatizo, nikikwambia we mwizi, kama sio mwizi una shida gani? Nikisema wewe ni mwizi, unaiba, moyo wako si unasema jamani, mbona sijawahi kuiba hata karanga ya mkanga njugu barabarani. Sasa una shida gani? Simwache mtu apayuke. Lakini kama ni mwizi unaona moyoni mwa sema huyu naye anaelekea wapi? Anaelekea wapi huyu jamaa? Ni sawa si sawa? Hebu sema amina kama umenielewa. Wangapi wamesikia? Maneno yangu nayotaka kusema mwisho ni tukaombe ni haya. Amua moyoni mwako. Ndio maana unampenda Yesu kaja hapa. Hii ni semina. Huu sio mkutano hadhara ambao unaendaga pale furahisha na mikoa mingine. Hii ni semina ya kukujenga. Na asilimia kubwa hapa watu wanaomjua Mungu wanaingia makanisani bila kujali ni kanisa gani. Lakini fanya maamuzi moyoni mwako. Watu wengi naona wamefungwa. Kama uliendaga kwa waganga, lazima ujitenganishe na roho ya hasira inayokusumbua. Na ndio maana wanaenda kanisani ndio matatizo yanazidi. Shetani anatamka kinyume. Kwa sababu ulipelekaga sadaka ya moyo wako. Watu wanafungwa maisha ya kimwili. Alafu rohoni wanaona wanakutana na vita vikubwa. Kila siku unaona afadhali usilale. Ukilala usiku ndoto ni mbaya. Afadhali utembee mchana kutwa. Na jioni hata ujisomee, hata kujikumbusha mambo mengine. Unataka tu hata ukilala tu kidogo hatari. Elewa ulimwengu wako wa roho una shida. Hawezi kujifungua mwenyewe my friend. Lazima ufanye maamuzi. Yesu alinitokea nikiwa kwenye baa mwaka 97. Alitokea kama moto ulao. Mimi nilikuwa Muislamu. Na wapenda Waislamu, maana ndugu zangu wengi bado wako kwenye Uislamu.
Lakini mimi Mungu alinitokea. Na tangu amenitokea sijawahi kumwacha. Mpaka napofika mahali hapa, my friend, nataka nikwambie sio kitu rahisi. Shetani anaona ukishaamua ndio vita vinaanza. Lakini asante, vita vitakuwa si vya kwako, ni vya Mungu aliyekuokoa. Kama kuna mtu alikuwa anatembea na aibu ni mimi. Unapigwa na roho za aibu. Unakataliwa. Hauna hata kazi. Kazi unazofanya hupati hata chochote. Hakuna mtu anayetamani maisha ya maskini. Hakuna. Hakuna mtu anayetamani magonjwa. Kuna watu walienda kwa waganga na baada ya kuonekana wameokoka ama wanamtafuta Mungu, ghafla wajikuta wana ukimwi. Na ni kama jambo la aibu, hajui atafanya nini. Unapokwenda kwa waganga na baadaye ukamwacha Mungu, alafu kasimama mahali ambapo Mungu hajifunui, ni rahisi unapologwa unalogeka kirahisi. Watu wengi wametupiwa mapepo na nguvu za kiganga za kichawi, katengeneza ukimwi. Nataka niseme maneno mawili. Moja, kama ulivuruga na adui amekuvuruga moyo wako, dawa ni kufanya nini? Dawa ni kutubu. Kama tabia zingine zimeingia ambazo kibinadamu huwezi kuziondoa au kuziacha, na unaona zinakukosesha, dawa ni nini? Dawa ni toba. Ndio maana mfuate mtu yeyote ambaye nyumbani kwake, hata kama mmekosana barabarani, ukaambiwa huyu mtu uliokosana ni fulani na ulimkosea adabu, ukapata mshauri mzuri, ukamwambia bwana, dawa nenda muombe msamaha kabla hajachukua hatua yote. Hebu nenda bwana, nenda nyumbani kwake. Akasema mimi nitaendaje nyumbani kwake peke yangu, akienda kunigeuka? Ambia basi, ukachukua mtu mwenye busara ambaye pia anamfahamu huyo mtu. Watu wengi wanakuwa namna hii. Unaona anaondoka na yule mtu asubuhi ama jioni, jinsi walivyoshauriana, utaona anaenda kugonga geti ya mtu au mlango wa mtu. Alafu yule mtu akaona yule adui akamwambia, mnasemaje bwana? Anasema samahani bwana, nakuja tu kukuona ndugu yangu. Mnataka nini? Samahani tu baba. Sasa kwa sababu wewe uliyemkosea unanyamaza, huyo ambaye hajakosana naye, ambaye anafahamiana, ndio nakuta anahojiana naye. Sema bwana samahani, naomba tu tusikilize kidogo jirani. Nimekuja na ndugu huyu bwana, wewe nisikilize. Ah, sasa wewe umemtafuta wapi? Anaweza kajireact vibaya. Lakini naona yule mtu atamtuliza. Mwisho mtakaa, mwambie bwana nimekuja kwako. Huyu bwana ana neno. Unaona yule mtu ananyamaza. Huyu kwa kuwa amefundishwa, utaona anainuka, anaenda ama ampigie magoti ama vyovyote tuambie asimame kwa heshima. Ambia bwana naomba, nilikukosea sana, nisamehe. Nisamehe baba. Wewe baba ataweza kuongea, lakini ambia bwana nisamehe tu. Alafu yule mtu ndaona baadaye anaikuwa bwana, mtu amepiga magoti kwako bwana, ndio maana amekuja nyumbani kwako, ameniomba nimsindikize, ametambua kosa lake, msamehe bwana. Jirani msamehe. Mwachilie tu ndugu yangu, amenitia aibu, si nani na nini, nimefikisha mpaka wapi? Mwambie msamehe bwana. Utaona baadaye kwa kuwa ameona moyo wako, utaona yule mtu ananyamaza. Mwisho atasema basi bwana, basi bwana, niliumia lakini basi, kama si fulani nimekuleta mi, basi bwana. Unaona yaisha. Kama mwanadamu wanaweza kufanya hivi na wakafanikiwa suluhu yao, suluhu yetu ni Mungu, wana wa Mungu, bila kujali tunatokea wapi. Mwambie Mungu akusamehe. Toba inamletaga Mungu kwa mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema tubuni mrejee mpate nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sema maneno haya. Haijalishi umefungwa na saa nyingine hujalishi huna ushirika mzuri na Mungu, lakini fuatizia maneno haya. Sema Bwana Yesu. Useme kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Nami niko mbele zako,
Nami niko mbele zako,
nimejitambua mimi ni mwenye dhambi, sina ushirika na wewe, japo nakupenda sana Bwana.
nimejitambua mimi ni mwenye dhambi, sina ushirika na Japo nakupenda sana Bwana,
Kwa sababu ya makosa na maovu yangu yamenitenganisha na wewe,
kwa sababu na makosa na maovu yangu yamenitenganisha na wewe.
Ninaomba unisamehe Bwana.
Ninaomba unisamehe Bwana.
Bwana Yesu, umemwaga damu yako msalabani,
Yesu, umemwaga damu yako msalabani,
na kuja kwako kwa toba.
Na kuja kwako kwa toba.
Nimefanya dhambi, nimekuwa mbali na uso wako, hivyo nimekukosa wewe.
Nimefanya dhambi, nimekuwa mbali na uso wako, Hivyo nimekukosa wewe.
Ndio maana mengi yananifuata mabaya.
Ndio maana mengi yananifuata.
Nimetambua bila wewe Bwana mimi siwezi.
Bila wewe Bwana Mimi siwezi.
Uliniumba wewe, ulikuja kumtafuta mwanadamu wewe.
Uliniumba wewe, Ulikuja kumtafuta mwanadamu.
Naomba unijilie mimi, Ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba unijilie. Ninakupokea Bwana Mwokozi,
Nifutie makosa na dhambi zangu.
Nifutie makosa na dhambi.
Kutoka leo nitakupendeza wewe, nitakutumikia wewe, nitakutazama wewe Bwana, hata ninaposali usiku au mchana ama alfajiri, ninapoinamisha kichwa changu kwako na kuomba dua, naomba unisikie Bwana, maana moyo wangu nimeukabidhi kwako.
Kutoka leo nitakupendeza wewe, nitakutumikia wewe,
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa, katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Inua mikono yako hapo ulipo. Kila mtu hapa Mungu anamjua, na Mungu anajua umebeba shida gani, na wengine tu wanajua ninampataje Mungu, lakini dakika chache Mungu ananiambia naenda kujifunua kwa watoto wangu, ili ujulikane kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Nimekuita Bwana, ulinipa neno lako, umenituma Mwanza kwenye majira haya ambayo ni ya mvua, na watu wako umewaleta. Hawa ni mali yako, sio mali yangu, na wamekiri mbele zako kwamba hawawezi bila wewe. Kila aliye na shida, kila aliyefungwa, kila aliye na mateso, iwe ya kifamilia, iwe ya kiroho, iwe ni magonjwa, iwe ni hasira, Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninaamuru kila ufalme usiotokana na Yesu Kristo, ninauamuru kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu za kichawi zilizofunga wana wa Mungu fahamu zao, wakawa watu wa hasira, wakawa watu wa kisasi. Ewe hasira, ewe hasira na ghadhabu ya kichawi ambayo inaharibu vipawa na vipaji na karama, ninakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia fahamu zao, achilia nafsi zao. Nasema kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, nguvu za majini, nguvu za kiganga, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ng'oka, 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 come out. Kila ufalme ulio kama watu fahamu zao. Kuna watu wamekamatwa fahamu zao na vinywa vyao. Unajijuaje nimekamatwa fahamu na kinywa? Unapoongea unajikuta umeongea maneno ambayo sio ya staha, na baadaye unaanza kujuta, nimeongea kitu gani? Si afadhali ningenyamaza. Shetani anakosesha watu kwa sababu watu wengi wamekamatwa vinywa vyao. Na ninaomba katika jina la Yesu, kila aliyekamatwa fahamu wake, kila aliyekamatwa nyota yake, kila aliyekamatwa baraka zake, aliyekamatwa njia zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasema ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia wana wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna watu ambao usiku wanapambana na nguvu za giza kwenye ndoto zao.
Wanakutana na kitu kigumu. Wengine naona mtu ambaye anatengenezewa kichaa kwenye ulimwengu wa roho, anaonaga anakuwa kichaa, anatembea misituni, anatembea milimani, na wakati mwingine hajijui anakotoka wala anakokwenda. Nasema na roho ya kichaa, roho ya kichaa, uliotupiwa roho ya kichaa na wachawi, uliotupiwa roho ya kichaa ya makaburini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, come out. Na kuna mtu mwingine usiku anapolala anakoroma kama chura, anakoroga kama chura, yuko krrr, krrr, krrr. Roho ya chura, roho ya chura, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia koo lake, achilia koo lake kwa mamlaka ya jina la Yesu, come out. Kuna mtu ananifuatilia kwenye mtandao. Kuna mtu ananifuatilia kwenye mtandao, ananiangalia, ni mwanamke, yuko kwenye mtandao, ananiangalia kwa njia ya simu ama kwenye runinga yake. Bwana anaambia unataka kujiua. Unataka kujiua kwa sababu ya yale ambayo mume wako anakutendea. Kuna mambo ambayo mume wako anakutendea, umepata ghadhabu ya kutaka kujiua. Mungu anaambia usijiue. Usijiue, bado yeye anaweza. Usijiue kwa ajili ya matendo ambayo mume wako amekutendea, sababu mume wako amevurugwa kichwa na maadui ili kukusumbua we ndoa yako ivuruge. Usijiue. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nakataa hiyo mauti. Mauti kwenye ndoa, mauti ya faraka, mauti ya faraka. Hata kuna watu walioko hapa ambao ndoa zao zinapita mahali pagumu. Nasema mauti ya ndoa, mauti ya ndoa, mauti ya ndoa, mauti ya ndoa. Come out! Come out! Mauti ya ndoa, kamata umsaidie. Mauti ya ndoa, come out! Kuna watu wamenena kwa njia ya kichawi ili uachane na ndoa yako, na mlikuwa mnapendana, lakini sasa hivi hamuheshimiani tena. Nasema na mauti ya ndoa, mauti ya ndoa, come out, come out. Na kuna wanaume hapa, kuna wanaume hapa ambao nguvu za kichawi zimewapiga sehemu za ndoa zao, hawana nguvu za kiume, na jambo hili linakutesa sana. Na wachawi wamefanya hivyo kwa kupiga nguvu za kiume, usiwe na nguvu za kiume. Lengo lao wanataka ndoa yako itoke nje ya ndoa, mke wako atoke nje ya ndoa, wakupate, ndipo itasambaratisha hiyo ndoa. Wewe mwanaume mwenye shida ya nguvu za kiume, shika kiuno chako, shika kiuno chako. Ulioko hapa naona nifuatilia. Hey, kwa jina la Yesu Kristo. Machawi wanatafuta namna ya kuikamata ndoa yako. Wanajua wamekufunga sasa, sehemu zako za kiume hazifanyi kazi. Na mke wako inapokaa anasema ni kwa nini nakuwa hivi, ama wewe umetoka nje ya ndoa, ama wewe inaanza ugomvi, inaanza kama upelelezi, kwa nini na kwa nini. Lengo lao wanatafuta mke wako atoke nje ya ndoa, aghadhibike, na mwisho ndoa ile ije ivunjike. Na wewe una uchungu kwa sababu hukuomba hali hiyo itokee, ukajikuta nguvu za kiume zimeisha. Nasema katika jina la Yesu Kristo, enyi nguvu za kichawi mliofunga ndoa hii, lengo lenu baadaye muisambaratishe ndoa hii, kwa sababu shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Na kuamuru kutoka sasa, achilia ndoa ya watu hawa, achilia kiuno cha mwanaume huyu, achilia ninyi majini, ninyi mapepo mliounganishwa na roho ya kichawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafungua hicho kiuno, nafungua hicho kiuno, na nguvu za kiume zirudi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya umaskini, nguvu ya kufilisi baraka zako, achilia watu hawa kwa nguvu ya jina la Yesu. Natakasa watu hawa, natakasa njia zao, natakasa mikono yao, natakasa uchumi wao, na wafungua kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi.
Tunaimba wimbo huu taratibu. Nataka niombe na wagonjwa. Kama we ni mgonjwa, wakati naimba wimbo taratibu, alafu ndugu zetu hawa nimetangaza kwa jina la Yesu umeshafunguliwa. Maana aliyekugusa ni Yesu Kristo. Amekufungua, na anapokufungua hali yako inaenda kubadilika kabisa. Ni kabisa. Wakati naimba wimbo huu, wewe ambao ni mgonjwa, wengine wanasikia mshindo kwenye moyo wao. Moyo unapiga tu pa. Ukisikia jambo ni kama utasikia jambo, moyo unapasuka pa. Unaanza kusema nitasikia kitu gani? Huo ni mshindo wa vita. Roho yako inafuatiliwa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana. Utakuja polepole ambao ni mgonjwa, utasimama upande wangu wa kushoto. Wewe ni Alfa,
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sifa.
Alfa.
Alfa na Omega, twakuabudu ili wewe Alfa, Alfa na Omega, twakuabudu wastahili. Ah, wewe ni Alfa, Alfa, twakuabudu wastahili Bwana. Wastahili sifa, twakuabudu Mungu wetu wastahili. Hey, Jehova, Mfalme, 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 Adonai wastahili. Jehova, Bwana, Bwana, Takatifu wastahili. Hey, twakuabudu Bwana, twakuabudu Yesu. Yesu wastahili, Yesu. Sifa na heshima zote Bwana. Jioni ya leo pokea utukufu na heshima. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, wastahili Yesu. Baba, Baba, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, we give you all, we give you all the glory. We worship you, Lord. We worship you.
Glory, Lord, as we honor you. Give you glory, we give you glory, Lord, as we honor you. Oh, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are. You are. You are. You are worthy. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are. Tumekombolewa na damu yako Bwana. You are wonderful.
Every chain. Jesus. Kama wewe Bwana, Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu.
Hebu inamisha kichwa chako, mshukuru Mungu kwa maneno machache. Mwambie Bwana asante. Mshukuru tu kwa maneno machache. Ni kwa vile muda wetu sasa hautoshi, tunatakiwa kuondoka. Mshukuru Mungu tu kwa maneno machache. Mwambie Bwana asante. Baba, pokea sifa na utukufu. Watu wako wanaondoka sasa. Asante kwa matendo makuu, kwa neno lako, kwa wokovu. Asante kwa kurudisha nyota za watu wako zilizoharibiwa na maadui. Asante kwa kuondoa ghadhabu na hasira ndani yao na juu yao. Na kutoka sasa natakasa fahamu zao, nazifungua na kuwaweka huru. Na achilia miujiza iendelee katika maisha yao, hata kesho watakapokuja waje na utukufu wako mwingine. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo, na neema yako ikawa pamoja na wao. Hebu sema amina. Sema amina, mshangilie Yesu kwa makofi. Ninataka nikuhakikishie aliyokuwa na hasira, hasira zimeondoka. Vipaji na parama na vipawa Mungu anavirudisha. Na nataka nikuambie miujiza itaendelea hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa umepumzika, utaona kwa uwazi kabisa mambo ambayo Mungu ameyafanya. Sema amina kama unanielewa. Mungu akubariki, asante sana. Pe Yesu makofi.